Okay bana, baada ya kutekwa aliletwa huku kwenye yadi ya magari mabovu mabovu. Bwana mkubwa Jemo alishangaa kuona ndugu zake. Sasa yule ndugu alishushwa chembe, mtu acheni bana totoka. Jemo kimetokea nini? Jemo kimetokea nini? Waambie bana. Sasa mwisho wa siku bwana bibi akamwambia mnatakia niambie, sikiliza, tuliwaambia hila mkutusikiza. Kwani kimetokea nini? Wako wapi watoto? Wako wapi watoto? Ah, watoto msijali, wako sehemu salama, wako na mjomba wao. Sasa mwisho wa siku bibi Aziza akaanza kumfanyia nitakuwa kwa mikono yangu. Lakini Abasi alimwambia kama anaweza fanya. Lakini sasa upande wa pili kuna bwana mkubwa alimziba mdomo ili asiweze kusema chochote. Sasa bibi Fida akamwambia kwa tumefanya nini? Tumefanya nini? Bwana Abasi alifurahi sana kwamba sasa mjui mlichokifanya. Sasa subiri tuwaambie. Unaambia Doigu ni rafiki yako mkubwa. Sasa Doigu alikuwa ni mali yetu. Jemo akaenda akamchukua. Sasa hilo ndo nalokuambia. Umenielewa sasa? Hata mwisho wa siku bibi bana akaenda kwa mdogo wake Jemo akamwambia hivi, huwezi kumgusa mdogo wangu. Ole wako kumgusa mdogo wangu ni kuwa nitakuwa, umenisikia? Sasa kwa upande wa pili huku bwana Devran, Yusufu na Anko alifika lile baa bwana mkubwa, wakaanza kuchezesha watu vipondo, piga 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 piga. Ambaye alikuwa wapi Abasi? Awe kapo. Haya, tuambieni yuko wapi Abasi? Tuambieni Abasi yuko wapi? Lakini bwana mkubwa Devran akashapagawa, kamtolea mtu chuma, ambaye mimi naambieni kweli sijui chochote, yuko wapi Abasi? Tuambieni nyinyi mbwa, nyinyi ndio mbwa wake. Ah, yuko wapi Abasi? Tuambieni, nitawaua sasa hivi. Tuambieni yuko wapi Abasi? Sasa mwisho wa siku akaanza sasa kudai simu bwana mdogo ili aweze kumpigia Abasi. Sasa mwisho wa siku dogo Jemo huko anaambiwa ni kweli. Kaambia sasa sikiliza, kama ni kweli mdogo wangu amefanya, niache niwadhibu mimi mwenyewe, waachie waondoke. Waachie waondoke. Sasa ukawa ugomvi watu wawili. Sasa yule bibi ataka kumchapa hivi kibao. Bibi yule akazuiwa na akarudishwa kwenye gari. Sasa kaambia nyinyi mtaenda guest, huyu mzee atabaki hapa. Sasa Abasi akapigwa simu na huyu bwana mkubwa, ambia wako wapi watoto? Wako wapi watoto? Hata mwisho wa siku Deva akaingilia, akamwambia sikiza, tuambie nini unachotaka wewe mbwa? Eh, wako wapi wasichana? Sasa kila mtu anajaribu kumuulizia anampenda. Hata mwisho wa siku bwana Abasi akamwambia sikilizeni, mimi nachotaka ni milioni 20. Bwana Jemo alishtuka kweli kweli kusikia milioni 20. Mwisho wa siku akamwambia sikiliza, haya tuambie uko wapi? Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa akamwambia mimi nipo ninapopatikana hapo kwenye yadi ya magari. Akamwambia ah, sasa bwana mkubwa akafunga safari kuelekea huko. Huko nako wale kina bibi walichukuliwa na kupelekwa sasa guest. Sasa huko ndani kina bibi wakawa wanajaribu kujiokoa okoa, lakini walishindwa. Mwisho wa siku wakapelekwa mpaka guest. Huko sasa je, wakamchukua akamdumbukiza kwenye ile gari. Anambia sasa sikiliza, hapa ndo panakufaa wewe. Umeonaje kaburi lako? Eh, mwisho wa siku sasa bwana mkubwa Jemo dharau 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 dharau, ila akabisa mpole baada ya kuona anafungiwa kwenye ile gari. Akamwambia jamani, naomba nimsamehe, mmepeleka wapi ndugu zangu, niacheni niondoke. Ila bwana mkubwa alimzidi kulazimisha kweli kumuingiza ndani, akafanikiwa kumuingiza ndani ya gari na kumfungia pap.